Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Aprili hadi Juni 2022 tumefanya chambuzi tatu za mifumo katika sekta za madini ya ujenzi, uvuvi, sekta ya mapato yatokanayo na makusanyo ya posi. Vilevile tumebaini kwamba kuna mapungufu katika kutekeleza tozo za madini ya ujenzi. Mfano, katika wilaya ya Iramba kuna leseni za mchimbaji mmoja tu, lakini yeye ndiye anaenda kulipia ushuru wake bila kukaguliwa, anajikadiria mwenyewe na anaenda kulipa. Kama ni kidogo, basi inakuwa iko hivyo. Lakini vile vile halmashauri zinapoteza mapato katika maeneo yao ya uchimbaji unaofanyika kiholela, ambayo hayana mashine za posi. Kama posi zingekuwepo, basi mapato yangeweza kuongezeka. Lakini vile vile kwa upande wa makusanyo kuna tatizo la watendaji kutumia fedha mbichi, yaani fedha zimekusanywa hazienda benki, wanaanza kuzitumia kutokana na visingizio vya sababu za matatizo ya kimtandao na umbali kati ya maeneo yao ya kazi na ofisi za halmashauri. Vile vile katika kipindi tajwa, ndugu wanahabari, warsha nne zimefanyika na kujadili chambuzi za mifumo kwa kushirikisha wadau katika sekta za ardhi. Mianya ya rushwa iliyopo katika utatuzi wa migogoro ya ardhi kwenye mabaraza ya kata na vijiji. Warsha nyingine ilifanyika kwenye mianya ya rushwa katika ukusanyaji wa tozo au ushuru zitokanazo na madini ya ujenzi, kokoto, mawe, mchanga na moram katika wilaya ya Ikungi na Iramba. Lakini eneo jingine ambalo tulifanya warsha na wadau ilikuwa ni eneo la makusanyo yanayotokana na ununuzi wa pamba ili kubaini mianya katika taratibu za manunuzi ya pamba. Lakini baada ya hapo tukawa tunawakumbusha wote wenye wajibu wa kufanyia kazi maazimio ya kuziba mianya ya rushwa iliyobainishwa na kutekeleza wajibu wao kwa wakati ili mianya hiyo izibwe na kuweza kuendelea na kuongeza mapato katika maeneo hayo. Lakini eneo la tatu, ndugu wanahabari, pamoja na kuhamasisha juu ya kuzuia rushwa, bado tumeendelea kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi mbalimbali, ambapo tumepokea malalamiko 70, ambapo taarifa za rushwa zilikuwa 42 na zisizo za rushwa zilikuwa 28 na kufanya jumla ya malalamiko yote kuwa 70. Taarifa hizo 70 zilihusu sekta au maeneo yafuatayo. Kwanza, serikali za mitaa kulikuwa kuna malalamiko 26, ardhi malalamiko 10, mahakama malalamiko 7, elimu malalamiko 6, polisi malalamiko 4, afya malalamiko 2 na sekta binafsi malalamiko 3, sekta nyinginezo malalamiko 12 na kufanya jumla ya malalamiko yote yawe 70. Aidha, ndugu wanahabari, taarifa 42 zinazohusu rushwa zimeshughulikiwa kwa kuanzishiwa uchunguzi kwa hatua mbalimbali kwa mujibu ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007. Vile vile, kutokana na taarifa 28 zisizohusu rushwa, taarifa 6 zilihamishiwa idara zingine na wahusika wa taarifa 22 zilizosalia walishauriwa mahali sahihi pa kuziwasilisha.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.